Yale maji, maana maji yalikuwa ni marefu sana. Tukavuka, tulivyovuka yale maji kwa mbele, akaniambia geuka nyuma, tukaangalia tena wale kule. Kwa tulikuwa tunaangalia tena wale ambao tumeacha kule ngambo. Sasa tunaangalia nyendo wanazidi kuja sasa, na yeye akajipanga mstari, yule mtoto akamweka katikati.
Sasa mtoto sasa alikuwa mdogo, ina maana maji yasikuwa anamfunika.
Walimbeba yule mwingine alimbeba, alimweka kwenye kwapa hivi, ameshikilia chungu kimoja kwa kimoja amemweka hivi.
Ah, okay.
Yeye wakambeba. Wakavuka mpaka maji wakatufikia sisi tulipo. Walivyotufikia tulipo, wakaniambia kaa tena angalia huku. Yaani tuangalie tulipotoka kule tena kule. Akaniambia sawa. Tumekaa pale. Sasa akaniambia itabidi wewe urudi kule ulikotoka. Pita kwenye maji peke yako. Sasa ishakuwa nigiza nga mimi siwezi. Pita. Kama mimi sitaki. Umeelewa? Pita. Nikamwambia sitaki, akaniambia angalia kule. Unaona kule? Akanionyesha pembezoni hivi. Unaona kama unataka kupita kwenye maji utaenda kule. Sasa nikiangalia kuna tisha, kuna vitu vya ajabu vya kuwakaka moto sio moto.
Huko hiyo upande ambalo kwa amekuona.
Tumeenda kwa sababu ananiambia usipoenda kwenye maji, usiporudi kwenye maji kule nitakupeleka huku. Nikasema hapana, itabidi tena nijitahidi tu, nikapita tena kwenye yale maji.
Kwa baada ya kupita na mkafika kule kwenye maji mpaka mkasimama, wale wengine pia wakaja na ukawa unaambiwa sasa urudi. Baada ya kufika pale hakuna chochote mlichokifanya, ni kwenda tu na kugeuza
Hapana. Lakini hapo mimi niliambia tena nirudi tena peke yangu.
ukiwa peke yako.
Peke yangu. Akaniambia hutoenda na chungu, nenda wewe kama wewe. Umeelewa? Nenda wewe kama wewe. Nikaenda. Nilivyoenda mpaka kule nikafanikiwa kuvuka yale maji. Nilivyokaa tu nimekaa, maana niambia ukivuka maji ukifika pale pale pa ukae pale pale. Nikafika pale pale nikakaa. Nimekaa tu na mwanaume wangu anakuja. Umeelewa? Ana nchi kavu, mwanaume wangu akaja.
Pale kwenye nchi kavu sasa.
Alivyokuja nikamwambia bora ulivyokuja, maana nilikuwa naogopa sana mama angalipo nileta huko. Akaniambia naomba unyamaze, usiongee chochote. Wewe tulia. Nikatulia. Nikamwambia tuondoke, mimi nitoe hapa. Wewe unajua umekuja kufanya nini huku? Tulia tufanye kazi iliyotuleta huku. Kama mimi sitaki, tulia. Nikatulia. Nilivyotulia, yule mama akaja kule, akatoka kule kutoka akatufuata sisi huko wawili. Aliyotufuata sisi wawili, akaja katikati yetu, alivuka ile maji akaja, tukawa ngapi? Watatu. Kumbuka wale watatu na sisi watatu, tuko sita. Tukakaa, tulivyokaa huku, yule mama akaniambiaje, naomba nitajie jina la mamako.
Anakueleza wewe.
Ananielezea, yaani mtajie jina la mamangu. Nikamwambia mimi silijui jina la mamangu, mimi silijui. Naomba utaje jina la mamako. Nikamwambia mimi silijui jina la mamangu. Basi la babu yako. Nikamwambia mimi silijui.
Ni kweli ulikuwa huyajui ama tulikuwa
Nayajua lakini sasa naogopa, na hisi najua nini naenda kuwafanyia. Nikamwambia mimi siyajui.
mpaka dakika hiyo ushajua kama ni ushirikina huo unaendelea.
Nishajua tayari maana kinachoendelea sikiamini na sije kukiona.
Sio cha kawaida.
Nikamwambia nitajie hao majina. Nikamwambia mimi sitaki na siyajui. Akaniambia wewe mbona utaongea tu. Utaongea kwa vyovyote vile, mimi mpaka nifanikisha kazi yangu. Utaongea hao majina. Umeelewa? Sasa pale pale akaleta, kuna kidude fulani analeta kimefungwa kwenye kitambaa, akanifunga hapa mkononi. Alivyonifunga akaniambia hicho kitambaa utakaa nacho mpaka pale nitakapokuambia ukifungue. Na tukirudi nyumbani huruhusiwi kutoka nje. Mpaka pale nitakapokuambia utoke nje, na nitakwambia utoke nje nikishakufunga kile kitambaa. Umeelewa? Nikamwambia sawa. Sasa naangalia wale kule kwa sababu ishakuwa ni giza, siwezi kuwaona tena. Kule ambako tulikuwa tumetokea tena siwezi kuwaona tena. Tumebaki tu watatu, mama yake na mwanae na mimi. Sasa mama akaniambia turudi nyumbani. Sasa nikamwambia sawa, ule mtoto nilikuwa nishazoea naye sana. Nikamwambia mbona anko simuoni? Maana nilikuwa nakataga anko. Mbona simuoni? Akaniambia kwani wakati unakuja ulikuja naye? Si nimekuja mimi na wewe? Basi tutakuta nyumbani. Nikamwambia sawa. Ikabidi tena nirudishwe nyumbani. Tumetembea hivyo hivyo pole kwa pole, hatukupata kufanya chochote, tumetembea mguu mbali.
Mguu kwa mguu na ni mbali. Mko wawili wakati wa huko na mumeo.
Tuko watatu tayari, yeye na mwanae na mimi, ni mbali. Tunatembea, tumetembea, tukafanya, tumefika usiku kwa usiku nyumbani. Tulifika usiku, akaniambia sasa wewe mpaka saa hizi hutaruhusiwa tena kulala na mwanaume wako, utakuwa unalala na mimi. Nikamwambia mama, mimi siwezi kulala na wewe. Akaniambia utalala na mimi, hutalala na mwanaume wako.
Utalala na mimi. Nikamwambia sawa. Nikamwambia yule mwanaume wangu, sasa fulani kweli usimilale na mamako. Mimi siwezi. Akaniambia nisimsikize mama alichokiongea, usinisikilize mimi.
Mwanaume wako nao yuko upande wa mama.
Yuko upande wa mama yake, nisimsikize mama anachokiongea. Tabii mimi niendelee kulala na mama yake. Nimelala na mama yake, nimelala na mama yake. Bado mama yake ananilazimisha, ukiwa kwenye siku za hatari uniambie. Kweli nikaingia period. Nikaingia period nikatoka. Nikamwambia siku za hatari utakuwa lini? Nikamwambia tu itakuwa siku fulani. Akaniambia sawa. Hiyo siku akanipeleka kwenye chumba cha mwanae. Niko siku za hatari sasa. Akanipeleka kwenye chumba cha mwanae. Akanipeleka kwenye chumba cha mwanae, nikalala huko. Asubuhi ndo akanifuata. Njoo. Nikarudi kwenye chumba cha mama. Nilivyorudi kule nikakaa kama wiki mbili hivi. Sasa hapo ndugu zangu wananitafuta, umeelewa? Wananitafuta kwa sababu wenyewe walijua basi naishi kwa amani tu kule. Hawakujua nini kilichonikuta. Hawakujua nini kilichonikuta kule ndani. Sasa yule mama akaniambia, unajisikiaje? Mama, mimi sijisikii chochote. Hujisikii chochote? Nikamwambia mimi sijisikii chochote kuhusu, yani kweli? Nikamwambia ndio.
Wakati huo sasa upo kwenye siku za hatari, akakupeleka kwenye chumba cha Mliingiliana kimwili.
Cha mwanao. Nikarudi tena kwa mama chumbani kwake. Sasa imepita kama wiki mbili, mama akaniambia hujisikii chochote? Nikamwambia hapana, sijisikii chochote. Akaniambia sawa. Kumbuka na kile kitambaa. Umenielewa?
Uliambiwa usikitoe mpaka
Nisikitoe mpaka atakaponiambia nikitoe. Umenielewa? Nakaa na mama kule chumbani. Maana nilikuwa nakaa kule ndani, sitoki chumbani. Yaani siruhusiwi kutoka. Yaani nikitaka kukojoa ndo nitoe mwenyewe nipeleke chooni, maana choo kiko humo ndani. Sasa akanilazimisha tu, unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri, niko vile vile, sisikii mabadiliko yoyote. Umeelewa? Nikamwambia sawa.
Alichotaka kujua utofauti ni kwamba mabadiliko ya ujauzito ama?
Sijajua sasa alikuwa anamaanisha ni nini. Umeelewa? Sikujua. Lakini jinsi nilivyokuwa nakaa naye nilijua nini anataka anamaanisha. Sasa nilivyokuwa nimekaa kweli nikajihisi nina ujauzito. Kwenye hizo wiki mbili ambazo ananilazimisha nijisikiaje, na kweli nikaja nikahisi mabadiliko. Sasa nilivyokuwa nahisi mabadiliko, mara nahisi kizunguzungu, yani siko sawa unajua. Sasa wakati kuna tumelala mimi na yeye, naota ndoto mbaya za kutisha, unaona. Sasa nikamwambia mama, mimi sijisikii vizuri, umeelewa? Ujisikii vizuri? Nikamwambia ndio. Aya sawa, unajisikiaje? Nikamwambia mimi najisikia tu tofauti. Umeelewa? Akaniambia sawa. Itabidi nifungue kile kitambaa. Ayo nifungue kile kitambaa. Akaniambia baada ya miezi 3 nitakufunga tena kitambaa. Nikamwambia sasa basi niruhusu niende kule nje. Maana ule mtoto naye kasharudi, lakini namsikia tu sauti kwa nje, lakini siwezi kumuona, maana akitoka nje yule mama ananifungia ndani. Umeelewa? Kwa hata kama nikiita mtu hawezi kunisikia yote, kwa sababu ni kijijini, zile nyumba zimejengwa mbali mbali. Yaani kuita mtu kukusikia ni ngumu sana. Umeelewa? Hapo sasa nishakuwa tofauti, nahisi kabisa nina mimba. Umeelewa?
Dalili zote za
Dalili za mimba zote nishaziona, umeelewa? Sasa nikakaa, sasa akanipa uhuru sasa. Lakini sio uhuru wa kutoka nje ya fence. Ni uhuru tu mle mle ndani. Umeelewa? Tabii nifuate yule mwanae. Maana kashanipa uhuru wa kutembea mle lakini sitoke nje. Sasa akaniambiaje, nikamfuata yule mwana nikamwambia mimi najihisi hivi na hivi. Akaniambia sawa. Sasa mbona kama huoneshi ushirikiano wowote, ananiambia tu safu unaondoka. Kana sasa umeshaniambia unajisikia tofauti, sasa unataka nifanyeje? Ujisikia navyojisikia mimi? Nikamwambia sijamaanisha hivyo. Nikaendelea kuishi pale, nikaendelea kuishi pale. Kumbuka nalala naye mama, na nina uhuru tu wa kufanya chochote, lakini bado nalala chumbani kwa mama. Silali na mwanae.
Utakutana na mwanae ni lazima mama ajue.
Ajue. Nenda sio mpaka ajue, ni yeye mpaka aniambie akutane na mwanangu. Umeelewa? Sasa ilikuwa siku mvua inanyesha. Umeelewa? Mvua inanyesha kubwa sana, inanyesha. Tumelala mimi na mama. Umeelewa? Akaniamsha akaniambia amka, nikaamka. Akaniambia turudi kule tulikoenda siku zile. Nikamwambia mimi siwezi kwenda mama, siwezi.
Kule kwenye mchicha.
Nikamwambia mimi siwezi kwenda, twende. Nikamwambia siwezi kwenda. Akaniambia unanisikiliza mimi au unamsikiliza? Nikamwambia nakusikiliza lakini siwezi kwenda. Akaniambia naomba uamke tuondoke. Tena akaniambia sasa hutaenda na nguo za kawaida. Kuna nguo nimekuletea special kwa ajili ya kuvaa kwenda nayo kule, kutokana na hiyo hali hiyo. Sababu ulivyokuwa na hiyo hali uliyokuwa nayo, itabidi uende kwenda kukufanyia tambiko. Nikamwambia mimi sitaki mama. Umeelewa?
Kilichokuwa kinakufanya wewe uogope hayo mambo ya kishirikina shirikina ya ajabu ajabu? Nyumbani palikuwa pana imani ya dini ama hujawahi kufanya hivyo vitu kabisa?
Sijawahi kufanya hicho kitu mpaka na sijawahi kuviona, nilikuwa navisikia tu, sijawahi kuvishuhudia hivi.
Ndio mara ya kwanza.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa ni shida sana mimi kuamini hicho kitu. Kwa hiyo akanilazimisha tuondoke. Navyozidi kukataa vile na yeye anazidi kuniletea lile vazi ya lililokuwa nimeweka chini ya uvungu na kama ananitoa sasa.
Ile nini?
Lile vazi ambalo anataka mimi nilivae.
Ah, okay.
Akaniletea. Akaniambia vaa hivi. Nikavaa.
Lilikuwa ni vazi gani?
Kama la kwake lile kianiki, lakini mimi lilikuwa jekundu, lile lake lilikuwa jeusi, mimi la kwangu jekundu.
Ah.
Akaniletea akanivaa, maana sijui jinsi ya kuvaa. Nakataa nalia lakini hanielewi. Namuita mwanae lakini hawanisikii chochote. Umeelewa? Akanifunga lile vazi. Alivyonifunga lile vazi, akaniambia sasa tuondoke. Tulivyoondoka, akaniambia siku hizo uko sema ni mbali. Hatutapitia ile njia, tutapitia njia nyingine ya karibu. Umeelewa? Sawa. Nikamwambia sasa naomba nimwage mwanao. Umwage nini nakata taarifa zako anazo za kuondoka. Nishamwambia kila kitu. Wewe tulia, nikatulia. Tukaondoka, tulivyoondoka mpaka tukafanikiwa kufika, tunatembea lile lile pole, lakini hadi kupitia ile njia, lakini ni pole hilo hilo, lakini njia tofauti. Tukaenda tulivyoona, kumbuka mimi nishakuwa mjamzito tayari. Tukaenda mpaka huko, tulivyofika mpaka huko kwenye huo mto tukafika. Tulivyofika akaniambia hivi, sasa bidi hapa uvue nguo zote.
Hata hizo alizokuwa amekuvalia.
Hizo akanivalisha, akaniambia vua nguo zote. Nikamwambia mimi naogopa. Akaniambia unaogopa nini? Tuko wawili mimi na wewe, anakuona nani hapa? Naomba uvue nguo. Na mimi navua nguo. Nikamwambia mimi siwezi kukuangalia. Akasema vua, kwa sababu mimi wewe ukivua na mimi navua. Wote tunavua nguo. Kwa sababu tuko wawili. Siwezi kukufanyia tambiko ukiwa umevaa nguo zote. Itabidi nivue nguo na mama akavua nguo. Alivyovua nguo zile akaambia simama hapa hapa nakuja. Kama kawaida yake akaondoka, akaja na chungu tena. Kiko wazi hakijafunikwa chochote, kiko wazi.
Iko kilikuwa kimoja safari hii.
Kimoja tu afu kikubwa tofauti na vile nilivyoona siku zile. Chenyewe ni kikubwa mpaka amekishika na mikono miwili. Akakaenda mpaka pale katikati nilipokuwa nimesimama. Nimevua nguo akaniambia kaa. Nikakaa. Nilivyokuwa nimekaa akaniambia hivi, angalia kwenye chungu. Usipepese macho popote, angalia kwenye chungu. Umeelewa? Nikaangalia kwenye chungu. Nilivyoangalia kwenye chungu vile, akaniambia usiniangalie mimi ninachokifanya, kwa angalia kwenye chungu. Sasa naangalia kwenye chungu pale, maana ni usiku najua. Naangalia kwenye chungu pale, akawasha kwanza moto pembezoni petu pale, akawasha moto kidogo kuwa na mwanga, akawasha moto. Sasa zikaja sauti tofauti tofauti nazisikia, yani sasa nasikia sauti lakini watu siwaone, yani sauti za kama mingurumo ya watoto, unajua sauti tofauti.
Hazizungumzi kitu, ni sauti tu.
Sauti tu afu siwaona wazungu, yani sauti tu kama wanaitana, yani kama wengine wanalalamika, unajua, yani kama wanaita wanalalamika. Maana kashaniambia usiangalie popote pale, angalia chungu. Sasa nilivyokuwa naangalia kile chungu kwa mbali, kama inakuja sura ya mamangu. Yaani inakuja, mimi siangalia, inakuja inapotea sura ya mamangu. Hichi nini ninachokiona hapa? Inakuja ile sura inapotea. Sasa ninavyozidi kupotea, ananiambia endelea kuangalia. Kumbe yeye anazidi kumvuta mamangu. Umeelewa? Sasa kidogo kule kwetu kuna mamangu ni mtu wa dini sana. Yaani haamini hivyo vitu, ni mtu wa dini sana. Sasa mimi ninavyozidi kumwangalia mama huyo, ninavyozidi kuangalia kile chungu, ile sura mama inakuja, lakini inakuja inapotea. Inakuja inapotea. Sasa akashikwa na hasira yule mama, akanipiga kofi. Umeelewa? Sasa kama unaniambia mbona unanipiga? Akaniambia sisha kwambia nitaje jina lako unakata. Unaona mimi ninavyopata shida sana. Umeelewa? Nikamwambia kama mimi nimefanya nini? Nishakwambia nitaje jina lako la mamako, jina la mamako, hutaki kutaja. Unavyo tunachukua muda mrefu kufanya kazi yangu.
Nikamwambia mimi siwezi kutaja jina la mama, silijui. Naomba utaje jina la mama, mimi silijui. Hapo kashanipiga ujue. Nalia, yani naangalia kile chungu bado nalia tu.
Ina maana pale sasa kuna nguvu zinavutana. Ndio maana anakuja anatoka, anakuja anatoka.
Anatoka, anakuja anatoka.
Kwa sababu ungemtajia jina ungemrahisishia kazi.
Sijajua kama ningemrahisishia, maana la inakuja ile sura inaondoka, inakuja ile sura inaondoka. Ndakashikwa na hasira akanipiga. Tajia jina la mamako. Kama mimi silijui. Umeelewa? Kama mimi silijui. Umeelewa? Sasa akaniambia sawa. Ulijui? Sawa. Akaniambia lala, nikalala chali. Nilivyolala chali, akaniambia wewe lala tu hivyo hivyo. Naomba ulale. Kwa sababu hapo chumba chake kiko pembeni. Naomba ulale. Alivyolala akaniingizia mkono wake sehemu zangu za siri.
Mkono wote.
Sio wote, kidole kimoja tu akaniingizia sehemu za siri. Alivyoniingizia, anatoa tu kidole kile, zikatoka damu. Akazikinga kwenye kile kile chungu. Umeelewa? Zikatoka damu. Kumbuka mimi ni hapo ni mjamzito. Zikatoka damu. Zilivyotoka damu na maumivu makali nasikia. Umeelewa? Zikatoka damu kwenye kile chungu amekikinga. Amekinga kile chungu.
Zikawa zinatoka nyingi au?
Zilikuwa zinatoka nyingi kwa jinsi nilivyokuwa na maana sikuziona, lakini nilikuwa nahisi zinatoka ni nyingi. Sasa zinatoka mimi nasikia.
Ah, okay.
Alivyokinga zile damu pale, akaniambia amka. Nilivyoamka pale, akaniambia kaa, nikakaa. Akaniambia hivi, hizi damu naomba uziangalie tena. Kwa kama vile vile tuangalia tena kwenye chungu.
Yaani ukiangalia kile chungu.
Lakini kishakuwa na damu, damu zimetoka kwenye mwili wangu kitupu.
Ah, mwanzo kilikuwa kipo kitupu.
Sasa hivi kishakuwa na damu tena za kwangu mimi mwenyewe.
Ni zipo tu zimejaa mle.
Hazijajaa, za kawaida tu.
Ah, okay.
Maana hazikutoka nyingi kwamba zijaze kile kichungu, hapana. Zilikuwa za kawaida. Sasa akaniambia angalia. Nikawa naangalia. Nilikuwa naangalia pale, yeye anazidi kufanya mambo yake. Akaniambia endelea kuangalia kwenye chungu, mimi nafanya kazi yangu huko. Nikamwambia sawa.
Kazi yake yale alikuwa anafanya au kwa sababu ulikuwa ukiangalia mle ulikuwa uone anachokifanya.
Siwezi kumwangalia maana ameniambia usiniangalie chochote.
Ah, wewe uinamie tu kwenye chungu.
Ema kwenye chungu, ukiniangalia utapotea sasa hivi. Hakikisha usiniangalie. Hakikisha unaangalia chungu, usiniangalie.
Hapo wote mpo uchi.
Tuko uchi mimi na yeye. Sasa muda mimi nishachafuka, ni madamu yamenijaa mwili huku chini. Kaniambia angalia kwenye chungu, nikaangalia kwenye chungu. Sasa nilipokuwa naangalia kwenye chungu, inakuja sura tena ya mdogo wangu. Umeelewa? Inakuja, inapotea hivyo hivyo. Inakuja, inaondoka. Na iangalia kabisa ile face sura inakuja afu inaondoka. Akaniambia nitajie jina la mdogo wako tena. Maana mimi hawakufanikiwa ndugu zangu kwa sababu tulichukua juu kwa juu. Kwa hata familia yangu haikujua kiundani zaidi. Yaani wadogo zangu hawakuwahi kuwajua. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuwajua wadogo zangu kwa sababu kipindi niko shule kule tulikuwa tunakutana mwanae, yani mazingira ya kujificha ficha. Kwa hakuwa mahusiano ambayo kila mtu aliwahi kuyaona. Kwa ndio maana ilikuwa ni ngumu yeye kujua hata ndugu zangu. Akaniambia naomba nitajie jina la huyu mdogo wako. Usiona mwana mdogo wako hapana kuja. Sasa nataka nimuite aje kukusaidia. Nikasema hapana, huyu hamuiti mdogo wangu aje kunisaidia. Na kwa nini amuite mdogo wangu? Kupitia hii njia. Namuona mdogo wangu anakuja. Sasa mimi pale namuomba Mungu basi asije tu, yani sio nisiione.
Kwa hiyo sura ya mdogo wako mara hii ikopo haiji na kupotea, ipo tu pale.
Ipo tu imeganda, lakini ananilazimisha nitaje jina. Nikamwambia mimi simjui. Humjui? Nikamwambia simjui. Naomba nitaje jina la mdogo wako. Nikamwambia mimi simjui. Nikuitie mtu ndo aje kuuliza ndo utasema? Nikamwambia hapana mama, mimi simjui mdogo wako. Naomba utaje jina. Nikamwambia mimi simjui chochote. Sasa wakati tunaendelea kubishana hivyo, mvua ilikuwa imetinga. Maladi zinapiga, yani kama kuna dalili ya kunyesha kwa mvua. Umenielewa? Akaniambia fanya haraka tumalize kabla mvua haijanyesha tuondoke hapa. Kwa sababu mvua ikinyesha itaharibu kazi yangu. Nikamwambia mimi sijui chochote. Naomba utaje jina la mdogo wako mimi nimalize kazi yangu. Mimi siwezi kutaja. Haya sawa, sasa hutaki kutaja jina la mdogo wako. Sawa, subiria. Wewe endelea kuangalia chungu hivyo hivyo. Akaniambia muite. Sitaki kumtaja jina lake, muite tu. Mwambie wewe njoo, wewe njoo. Nikamwambia mimi sitaki mama. Umeelewa? Akaniambia naomba utaje hilo jina, kama hutaki basi nitajie tu jina lake la mwisho. Nikamwambia mimi sitaki. Umeelewa? Akanipiga tena kofi kwa hasira.
Kwa hasira.
La mgongoni, akanipiga. Nikalia, nilia tu kwa uchungu. Ananiambia taja jina, mimi siwezi. Kaniambia sawa, endelea kuangalia chungu. Kaja sura ya mdogo wangu wa mwisho tena, mwingine wa kike, ikaja pale.
Mwingine.
Na huyo mjui jina? Nikamwambia mimi simjui jina lake. Kwa mtoto wewe mtoto ni nani? Huna adabu eh? Huna adabu kiasi hicho? Wewe unasema nataka kumfanya nini mdogo wako? Nataka aje kukusaidia. Mimi kuna kazi nataka niifanikishe. Nitakuruhusu. Yaani ukishanitajia ile jina na nitakuruhusu uondoke kwenu. Umeelewa? Nikamwambia sawa. Nikataja jina la mdogo wangu, alikuwa anaitwa Zuena.
Huyo mwisho.
Maana nishateseka sana. Nasikia sauti mbali, maana afu panatisha, naogopa. Nikamtaja jina la mdogo wangu wa mwisho, anaitwa Zuena. Nilivyomtajia lile jina, akaniambia muite mwenyewe. Nikamwita fulani, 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 akaniambia ita sana kwa nguvu, kwa sababu hata ukiita kwa nguvu hakuna mtu anaweza hata kama akiwa jirani hawezi kukusikia. Nitasikia mimi na wewe na yeye kule. Umeelewa? Ita. Nikaita, nikaita, nikaita mpaka nikachoka. Sababu aliniambia nikiita atakuja pale nilipokaa. Umeelewa? Nimeita. Ananiambia sasa mbona unaniletea nani? Unaniletea masiara eh? Mbona atokee mdogo wako hapa? Nipishe mimi. Nikampisha. Nilimpisha sasa, kumbe wakati mimi kumbuka niko kwenye chungu siwezi kumwangalia. Kumbe wakati natoka tu ile ameambia nipishe nifanye kazi yangu vizuri. Nasimama tu natoka kwenye kile chungu. Kumbe watu washakuwa ni wengi sana. Wamevaa kama wamevaa makaniki, si ndio tuko uchi wawili.
Hapo hilo eneo kumbe watu walikuwa
Hilo eneo wametanda. Kumbe zile sauti nikaimani, nilikuwa na imani kwamba nilisikia mbali. Kumbe watu wamekaa hapo hapo.
wanawacheka, wanaongea hivyo vitu.
Wanatucheka, wana sana simama nakuta watu ni wengi, watu wazima, watoto. Umeelewa? Akaniambia usiwaangalie, shika hiki nilichokuwa nimekishika. Alikuwa ameshika vitu viwili vimefungana, viwili. Akaniambia shika, nikavishika. Akaniambia angalia kwenye maji kama nilivyokuwa naangalia mimi. Nikampisha. Akaendelea kuita lile jina, akaita, akaita. Hakufanikisha kumuita. Hakufanikisha kufika pale. Akaniambia tutarudi tena kesho. Nikamwambia sawa. Alipotoka kwenye kile chungu,